Hiyo.
Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuwaza yani itatokea kitu kama kilichotokea jana. I feel so great yani.
Tukiwa pamoja na mheshimiwa.
Hamna, ukiachana hiyo yani jana pale usiku tulipokuwa kwenye dina na Mama Samia. Sasa akanipa shout out akataja jina langu, basi sijawahi kuwaza kujisikia vizuri sana.
Akataja nini?
Jina langu.
Jamani, si amesema wale watangazaji wote, natambua uwepo wa watangazaji wote, ndio wewe sasa.
Wewe ndo watangazaji wote.
Hamna. Sio hapo, baadaye alitaja jina langu.
Wapi?
Baadaye alitaja jina langu alipokuwa naongelea watu, amefurahia kuna watu wamekuja. Akasema nimefurahi sana kuona uwepo wa Madam Rita.
Ya, Madam Rita tulisikia.
Sawa, Madam Rita tumesikia wote. Wote tumesikia Madam Rita.
Mimi nilikuwa nimekaa meza moja na Madam Rita, Faraja Nyalandu, umeona?
Faraja tumesikia wote.
Akasema subiri, subiri.
Tena hata kina nani, alafu sio kukaa mbele, sio kuitwa.
Mimi ngoja.
Sibishe.
Rais alimtaja nani?
Nilikaa pembeni.
Madam Rita, akamtaja Wema Sepetu.
Na Wema Sepetu alikuwa meza ya tatu. Kukaa mbele sio kuitwa.
Akamtaja Mona Lisa. Mimi nilikuwa mbele ya kunihitaji.
Kabla hajaenda kwa kina Mona Lisa akamtaja Madam Rita, akamtaja Faraja Nyalandu, alafu akasema na Amina nimefurahi kuona.
Na nani?
Sasa mimi nasikia nyuka mara moja ana suti wewe.
Amina.
Ayawe!
Amina si mama mmoja alikuwa amevaa suti, ameandikwa hapa protocol.
Amina ni wewe maprotokolani nimenyanyuka mimi.
Wewe unaitwa nani?
Hakuna Mina.
Wewe unaitwa nani? Wewe sina Mina.
Wewe unaitwa Amina?
Mimi mwenyewe sijui hata kama ni Amina. Mimi najua ni Mina.
Mimi si Amina ni kweli. Umeona pale kanyanyuka Madam Rita. Madam Rita akafanya hivi. Akanyanyuka Faraja Nyalandu akanyanyuka. Mheshimiwa Rais alipofika kwangu akasema kabisa Amina, akanifanyia hivi. Amina, nimefurahi kuona. Nikanyanyuka nikajua huyu Amina anaongelea, hata kama si hivi Amina anaitwa si Amina anaitwa Amina. Lakini huyu Amina ni mimi. Nikanyanyuka nikafanya hivi, asante Mheshimiwa Rais. Nikakaa.
Wewe, Mheshimiwa Rais alikuangalia?
Yaani pale alikuwa anamaanisha kaniangalia akafanya Amina.
Alikuwa hakuangalia, alikuwa anakushangaa unasimama kwa jina ambalo sio la kwako.
Jamani.
Amina alikuwa ni mtu amevaa suti, ameandikwa hapa protocol, alisimama, alikuwa amekaa
Kwanza
Hajanyanyuka mtu mwingine wakati wa Amina.
mimi nisifiche. Kama kweli ulishukuru ni kututia aibu.
Ulijidhalilisha.
Yaani wote, maanake wote tunaonekana kama tumepanic. Mtu hujaitwa nipo. Jina sio lako. Nipo.
Sasa mbona hajainuka mtu mwingine kama kaitwa mtu mwingine?
Wameinuka wawili, wameinuka watu
Aliinuka mtu amevaa suti.
Amenitaja bwana.
wawili.
Alikuwa amevaa mtu suti na aliinuka.
Alikutaja wewe ni Amina.
Hajainuka mtu. Rais kamtaja Madam Rita, Faraja Nyalandu akaniona mimi pembeni akasema kaka, kaka, samahani, naomba kufanya usafi.
Hakujui.
Room service. Naomba nifanye usafi wa chumba. Leo Kizimkazi Festival watu wasafisha mapema. Nafanya vyote. Fanya vyote. Si ungetoka tu mara moja, toka tu nifanye usafi utalala.
Dada, mimi nimechelewa kulala kwa hiyo naomba basi sikia, nitasafisha mimi mwenyewe.
Utalala mteja.
Wewe aniachie vitu mimi nikiamka.
Ni kinyume ya protocol. Yaani mteja aje asafishe mwenyewe, mimi siwezi kubali, ni kinyume ya protocol. Lazima mimi ndio nisafishe. Kwa hiyo mteja, tafadhali toka nje nisafishe chumba. Leo Kizimkazi Day.
Huwa nataka vurugu sasa. Wewe nishakwambia wewe unajua mimi nani? Wewe unahisi mimi raia wa kawaida, si ndio? Unajua mimi nani?
Nani?
Hiyo Kizimkazi unasema unajua mimi nani? Kwenye hiyo Kizimkazi.
Nani? Nani?
Uliza mabosi zako watakwambia. Bana, wewe acha basi watu wapumzike. Mimi si nitasafisha mwenyewe nikiamka, shida nini?
Kaka toka msafishe.
Bana.
Mteja toka msafishe.
Sikia, safisha kule. Weza, anyway, niache mimi nilale, fanya unavyojua, safisha ukimaliza niamke. Wewe safi.
Oh, nalala mimi niendelee kusafisha.
Wewe endelea na usafi bana.
Ndio mahasidi zako, ndio mahasidi zako, utulize wako. Kitaka zangu kukumutwa hiki. Utulize wako moyo, mimi si mbaya wako. Utulize wako moyo, mimi si mbaya wako.
Dada. Dada, dada.
Ndio mahasidi zako.
Wewe unafagia chuma nifagia mimi.
Mimi nasafisha chumba. Umeniambia chumba nisafishe, wewe utakutoka wakati wa usafi.
Mimi hapa nasafisha chumba. Kwani nimekugusa kaka? Nimekugusa?
Dada, nalala. Usitaki unaona upande wangu wa pili, sio unanielewa? Fanya usafi, nimekuambia mimi niache niendelee na mambo yangu, sawa?
Ndio mahasidi zako wanaenda Kizimkazi Festival. Ndio mahasidi zako, ndio mahasidi zako.
Okay. Stand by. Director fresh up, eh?
Hapo
Okay. Vile vile tunaanza sasa.
Mimi sinasifia bia.
Yes.
Ah, okay, sawa.
Okay. Rolling. Action.
Bia yako faraja yako.
Cut.
Anza kujitambulisha kwamba wewe ni nani, yani ili watu waelewe. Sasa ukianza tu bia yako au si ndio? Anzie
Yes. Yes, lazima uanze utambulisho.
Ah, nitambulisha bia.
Lazima utumie brand afu baadaye ndo utangaze hiko kinywaji.
Ah, okay.
Action.
kijana, usinywe sana nyingi sana pwani. Anyway, twende.
Mama nikatakata. Naitwa Ndaro Mjeshi Kikofia. Bia yetu hairuhusiwi kunywa chini ya watu wenye umri 18.
Ah, shit. Cut. Ndaro. Huwezi kuanza tangazo ukaanza mbele badala ya nyuma. Ilibidi uanze utambulisho, utaje brand hiyo, afu baadaye mwisho kabisa ndo uweke masharti ya hiko kinywaji.
Onyo weka mwishoni kabisa.
Yes.
Ongezee basi.
Take 3 ya mwisho sasa.
Yes.
Take 3 ya mwisho.
Ah.
Okay, take 3.
Take 3.
Okay.
Stand by. Action.
Wow. Yaani naanza jina, inakuja brand,
Brand yako afu onyo mwisho.
onyo na zinapopatikana.
Zinapatikana, onyo weka mwisho.
Ongeza tena.
Kijana, naomba hii ya mwisho basi, manake take 4.
Okay. Take 4.
Last one.
Action.
A few moments later.
Kwani ni matukana? Ni matukana humu ndani, ni matukana nauliza.
Hem, tumalize kwanza hii kazi nda.
Tumalize nini nini nini?
Yaani lengo letu tu brandie bia yetu.
Ah. Mimi nimemsema mtu? Nimemsema mtu? Au nimemtukana mtu?
Hivi kwani umemtoa wapi? Mbona
Ah, sio nimemtoa. Nimemtukana mtu humu tangu niingie.
Basi
Si ni amani, amani, si ndio?
tuache matatizo. Mikataba yetu hairuhusu iko kitu basi. Tufanye
Mikataba yetu wewe na nani? Wewe na nani? Okay. Tusigombane. Mimi napenda amani, sio? Gomba, mimi amani. Ngoja tunamaliza.
shot moja tu ya mwisho.
Sawa, sawa.
usisahau brand ya bia umalize na
Wewe usifundishe, najua. Unapokuwa unajenga nyumba yako, Ukifikia muda wa kuskimu, hakikisha unatumia white skim wallput kutoka Magic Builders International.
Hapana. Hapana kijana, sisi hapa
Ile sikia, mimi ndo najua, sorry. White skim kazi yake ni kulinda ukuta wako, ile rangi zishambuliwe na wadudu, inakuwa imara.
Ndaro tuna brand kinywaji ya
Najua mimi sitangazi, niko na washauri. Hii sio kwamba nitangaza. Tangaza si bia, si ndio? Si ni bia. Najua. Kwa hiyo mimi nataka niwashauri kama wadogo zangu. Kimaliza tunani tangazo. Bosi wewe, bosi mwenyewe yuko kwake, wewe unahangaika. Lazima utafute maisha, ujue unafanya
Ndaro. Nisikilize basi.
bwana ana
Tajiri ana stream live hiki, hii tangazo analiona huko.
nini?
Sasa
Unamwogopa bosi.
bwana
Bosi unamwogopa nini? Ni mwanadamu kama sisi, anaenda chooni kama sisi. Wanataka nini? Wanataka
bwana hebu kata hiyo atatuharibia kazi.
Ndaro.
ngoja, no, akate. Sikia, ngoja. Ngoja mimi. Unasikia? Unasikia?
Ndaro, emsikie basi.
Nisikize. Hebu msinirekodi. Nimekata, sitaki mrekodi. Na sitaki.
Ah.
Nini? Na mwambie bosi ili nifanye kazi, anipe langu niishike kabisa mkononi.
Lakini
Ndaro, subiri usisogelee kamera.
Unaona kwenye nyumba, kwenye ukiwa unaweka bodi, hakikisha unaweka Magic Gypsum board kutoka Magic Builders. Ile hata nyumba ikiwaka na moto, sikia,
bwana hebu ita walinzi, ita walinzi.
Nikate.
ngoja, hata nyumba ikiwaka na moto, nyumba yako inazuiliwa kushika moto masaa 6 na Magic Gypsum board. Afu mnavyokuwa usirekodi, sitaki, to, sitaki.
Ndaro.
Futa, usirekodi wewe, usirekodi. Kwanza vyoo vyenu hapa viko wapi? Viko mbali naye kojoni. Ndakojua mniambie nichoe kwa.
Ah ah.